Ndugu wa Tanzania, leo ninalo swala moja tu ninalotaka kulizungumzia, na swala hili si lingine bali ni swala la aibu sana. Ni tukio la aibu sana ambalo wote mmelisoma katika mitandao ya jamii, wote mmelisoma katika magazeti na mmeliona katika televisheni. Swala hili si lingine, tukio hili si lingine bali ni tukio la aibu sana, tukio la kusikitisha sana, tukio ambalo ni la kulaaniwa na kila mwenye akili timamu, kila mwenye hali ya ustaarabu katika nchi ya Tanzania na duniani kote. Tukio la kupigwa wanawake na kudhalilishwa wabunge wanawake, kupigwa mpaka kuvunjwa mkono mmoja wao, wanawake Ester Bulaya na Halima Mdee na Kishoa. Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, labda kabla sijalizungumzia kwa undani, niwarudishe nyuma tulifikiaje hapa. CCM kutokana na mizengwe walioizoea siku zote, mwaka 2015 walifanya mizengwe katika primary election zao, chaguzi wa msingi wa kumpata mgombea urais. Matokeo yake wakampata mgombea ambaye walijua wazi kwamba ana historia ya matatizo ya akili, dikteta, coward, mpumbavu, na ningetamani ni muaddress kwa heshima, lakini mtu ambaye anasimamia serikali ambayo inanyanyasa wananchi wa kundi fulani au wa kabila fulani eti ili aonekane kwamba ni mwenye nguvu, hakuna njia nyingine, hakuna jina lingine lolote lile la kumwita bali ni mpumbavu. Hata Mwalimu Nyerere aliita mtu wa namna hiyo ni mpumbavu, mtu anayeendekeza ukabila, anayeendekeza udini, anayeendekeza uchama ni mpumbavu. Ndugu zangu, huyu mwenda wazimu, huyu mpumbavu sana, huyu mtu mshenzi asiye na ustaarabu akaendesha zoezi akiwa kama mwenyekiti wa chama la kununua wabunge wa upinzani, na mmojawapo aliyenunuliwa ni mbunge wa Kinondoni ambaye ati aliacha nafasi yake ya ubunge ili akaunge juhudi mkono juhudi za rais. Na baada ya kujiuzulu akalazimishiwa tena arudi katika uchaguzi wa primary nafasi ile ile, lakini uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi wa Magirini. Kwa nini nasema ni uchaguzi wa Magirini? Huko nyuma huyu mwenda wazimu, huko nyuma huyu mpumbavu aliwaambia tume ya uchaguzi, na nashangaa jinsi ambavyo anaihadaa dunia kwamba ati anaahidi kwamba kutakuwepo na uchaguzi ulio huru na haki mwaka 2020. Lakini nisirukie mbele kwenye hoja yangu. Akawaambia watu wa tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kwamba ati ole wao, amewapa magari na anawapa mishahara, halafu wamtangaze mpinzani kashinda. Utadhani kwamba magari aliyowapa ni pesa kutoka kwa mama yake. Utadhani mishahara anayolipwa ameenda kuvua samaki na kupata fedha na kuwalipa huyu mshenzi, bila kujua kwamba mishahara ambayo wanalipwa watumishi wa umma, mishahara ambayo wanalipwa watumishi mbalimbali wa serikali ni kodi za wananchi, kiasi kikubwa cha kodi hizo kikiwa kutoka kwa wananchi ambao hawana hata itikadi za vyama. Huyu mshenzi anafikiri ni pesa zake. Basi akawaambia ole wao awape mishahara na magari alafu wamtangaze mpinzani kashinda. Na kwa sababu hiyo basi uchaguzi mdogo wa Kinondoni, aidha kwa upumbavu wao wa kushabikia tume ya uchaguzi au kwa vitisho vya kuogopa, wakaamua kukataa kuwapa fomu za uwakala chama cha Chadema mpaka ilipofikia siku za mwisho kabisa za kukaribia uchaguzi, wakawa fomu hizo wamewanyima, wakati wamewapa mawakala wa CCM, na wakawa wanawakwepa hata walipoingia ofisini, walivyowafuata ofisini kudai fomu hizo, mpaka mwenyekiti wa chama mwenyewe binafsi akiandamana na baadhi ya viongozi wa chama kwenda kudai fomu hizo, wakajifungia ndani. Yalipokuwa yamebaki masaa machache uchaguzi kufanyika, wakawa viongozi wa Chadema hawana jinsi tena bali kuenda kwa pamoja kushinikiza kwamba wapewe fomu hizo za mawakala wao ili waweze kusimamia kumonita uchaguzi mdogo wa Kinondoni. Lakini kutokana na amri ambazo tayari huyu coward asiye na boldness alikwisha kuzitoa, polisi au wahuni au interahamwe au malisha ambao wameingia katika jeshi la polisi kwa bahati mbaya, wakawafyatulia risasi viongozi wa Chadema kwa lengo la kutaka kuwaua, na risasi mojawapo ikampiga mwanafunzi Aquilina Akwilini na kumuua na kumwaga ubongo wake na kumwaga damu yake na kumuua papo hapo. Badala ya huyu mwenda wazimu kukubali makosa kwamba Aquilina Akwilini aliuawa kwa sababu ya uenda wazimu wake wa kutaka kulazimisha yasiyowezekana, kutaka kulazimisha uongozi ambao hajapewa na kwa ridhaa ya wananchi, akawaamuru polisi wawaachie wale, akawaamuru viongozi wa polisi wawaachie wale polisi waliopiga risasi na kumuua Aquilina, lakini ati wawashtaki wale waliokuwa wakienda kudai fomu, wale ambao pia nao walitaka kuuawa. Na baada ya kesi kuendeshwa kwa mizengo mingi sana, hitimisho lake likawa huyu mpuuzi ambaye ameteka mahakama, ameteka bunge kwa vitendo ambavyo sina haja ya kuvielezea tena, kila mwananchi wa Tanzania anavifahamu. Akawa sasa hajaridhika tu na kupoteza maisha ya Aquilina Akwilini, bali anataka kufanya biashara na maisha ya Aquilina Akwilini kwa gharama ya shilingi milioni 350. Hati ndizo dhamana ambazo viongozi wale walitakiwa kuzitoa. Lakini kama haitoshi, akataka kuwa Sterling kinara, na yeye akajiingiza katika maigizo ya kutaka kujionyesha kwamba watu ambao alitumia prosecutor wa serikali kutaka kuwafunga, ati anataka kuwatoa baadhi yao. Akamtuma Kicheche Polepole, akachukua kamera na magari na msafara kwenda katika gereza la Ukonga ili eti wamtoe mtu ambaye ana uhusiano naye wa kindugu, nepotistic guy huyu John Pombe Magufuli. Anadhani kwamba ndugu ndio mwenye thamani, lakini Watanzania wengine hawana thamani. Wakaingia magerezani na vyombo vya habari na makamera na misafara kwenda kumtoa Peter Msigwa. Peter Msigwa akakataa uhuni wao huo, lakini hutasikia kwamba kwenda kwao na makamera na misafara kulisababisha mtafaruku wote katika gereza la Ukonga. Lakini siku iliyofuata ambayo mwenyekiti aliyelipiwa na Watanzania waliotoa wabibi, watoto, wazee, vijana, waliotoa pesa kwenye mitandao wakachanga kukataa uonevu, wakawatoa wale walioonewa. Siku ya mwisho ambapo mwenyekiti wa chama ambaye ndio target kubwa ya coward huyu, na sijui anamwogopa nini mwenyekiti wa Chadema, alipokwenda kutaka kutolewa gerezani, walipoenda viongozi wenzake, ndipo kisa cha kupigwa hawa wamama wabunge wanawake. Na katika kuwapiga huko, mimi si kiongozi wala si mwanachama wa Chadema wala sina ushabiki wa chama chochote, lakini kitendo cha kupigwa wanawake, tena wanawake viongozi, ni kitendo cha kikawad, ni kitendo cha aibu, Ni kitendo kinachotakiwa kulaaniwa na kila mwanamke, na ni kitendo kinachotakiwa kulaaniwa na kila mtu mwenye utashi na mwenye sifa yoyote ya uongozi. Ningetegemea na nitategemea kitendo hiki kikemewe na Salima Kikwete, kitendo hiki kikemewe na Anna Mkapa, kitendo hiki kikemewe na Mary Nagu, kitendo hiki kikemewe na Anna Makinda, kitendo hiki kikemewe sana na akina Gertrude Mongella, bila kujali kwamba wao ni chama gani. Kama hawatafanya hivyo, itakuwa ni aibu kubwa sana kwa heshima yao waliojipatia katika taifa na kimataifa. Ni dosari kubwa sana kwa kiongozi kama Gertrude Mongella na Mary Nagu ambao wamekuwa viongozi wa wamama duniani kote, kuona wanawake wanadhalilishwa, anapigwa, anavunjwa mkono kwa sababu za kisiasa na wananyamaza. What a shame! Na nizungumze jambo ambalo nisingelipenda nizungumze hapa kwa sababu ni la aibu sana, lakini nitalizungumza. Katika kuwapiga huko, baadhi ya polisi wanawake pia waliokuwa wamezunguka eneo hilo, waliokuwa wanashabikia kupigwa kwao, walisikika wakisema, na nanukuu, kwamba ati wangewaingizia chupa kusiko semeka. Ati wangewaingizia chupa kusikosemeka. Ndugu zangu, hakuna kiwango kibaya cha udhalilishaji mwanamke kama unazungumza maneno ya kudhalilisha wanamke wake. Na kama jambo hili halitakemewa na mtu ambaye ndiye kwa namna nyingine moja au nyingine msimamizi wa jeshi la polisi, amiri jeshi mkuu wa nchi, ana encourage vitendo vya polisi kudhalilisha wananchi, kama vile ambavyo alimwambia waziri mkuu kwamba atapiga mashangazi, kama vile alivyosema kwamba polisi wakikuta bangi milimani wakaenda wakachukua wazee wa mama na watoto wawalazimishe kung'oa bangi, kama vile ambavyo alisema kwamba wafungwa wakikataa kulima wapigwe mateke. Huyu mtu ndio anaye encourage tabia ya hawa malisha, na maana siwezi kuwaita wa polisi, wamekiuka wajibu wao ambao kwa sababu hiyo wanalipwa wa kulinda usalama wa raia na mali zao. Wamekuwa ni terrorist, wamekuwa ni makachinja. Kama anadhani kwamba ni sawa hawa watu wanaoitwa mapolisi kuwaambia wabunge wanawake kwamba watawaingizia chupa, mimi ningewaambia hawa wanaoitwa polisi, hawa wahuni washenzi, kama mnadhani ni jambo ambalo ni sawa, kama mnaona kwamba wanawake hawa wanastahili kuingiziwa chupa kusikosemeka, mpelekeni hizo chupa Magufuli akamuingizie mama yake kusikosemeka. Najua ghafla mtaanza kuona hisia kusema kwamba how dare you unamzungumzia mama yake Magufuli namna hii. Mama yake Magufuli ni mwanamke, thamani yake haizidi thamani ya Ester Bulaya, thamani yake haizidi thamani ya Halima Mdee. Kama Magufuli hakemei vitendo vya polisi vya kuwapiga na kuwavunja mkono wanawake wengine, kama yeye anafikiria kwamba thamani ya mama yake na heshima ya mama yake inastahili kutunzwa, namwambia leo thamani ya wanawake wote Tanzania inastahili kulindwa na kutunzwa, especially wanawake ambao wamepewa dhamana ya kuwa viongozi wa wananchi. Narudia tena, kama hawa washenzi wanaoitwa polisi wanafikiri kwamba ni jambo la kistaarabu kumwambia mwanamke tena mbunge Kwamba mtamuingizia chupa kusikosemeka. Mpelekeeni hizo chupa Magufuli akamuingizie mama yake kusikosemeka. Shenzi sana, shenzi sana. Na mwisho ningesema kwamba hawa washenzi, sitaki niwaite polisi, na si polisi wote ni wabaya, si polisi wote wanaunga mkono ushenzi wa namna hii, lakini bahati mbaya ndio walio wengi. Wahuni ambao wamejiingiza kwenye jeshi la polisi, kama ambavyo mwawasikia wengine hata wakiwa na vyeo vya RPC wakisema kwamba ati kama x ni equals to y and y is equal to z then z is equal to x, kwamba polisi ni wa CCM na CCM ni ya, na CCM ndio wanaomiliki polisi, kwa hiyo wanaweza kufanya na basi CCM nao ni polisi nao ni wana CCM, na kwa sababu hiyo wanaweza wakaunga mkono CCM kiharamia na kupiga watu waliokuwa na itikadi tofauti. Kwa maana hiyo wanaweza kufanya mambo ya kihuni ya kuvunja mikono wa mama wenye itikadi tofauti. Njia pekee ya kukomesha uhuni huu, na labda ningetoa tu mfano, jipiga picha kwamba waziri mkuu wa Uingereza ana encourage vitendo vya kishenzi vya chama chake cha Conservative, waende wakamvunje mkono mwanamke mbunge wa Leba, tena mwanamke ambaye ni chief whip wa minority congresswoman, Congress au parliament, wanamvunja mkono na wanamwambia atamuingizia chupa kusikosemeka. Piga picha jinsi ambavyo kizaazaa kingezuka Uingereza. Piga picha mbunge au congresswoman au senator wa Marekani anapigwa na polisi na kuvunjwa mkono, tena mwanamke, na wanasema kwamba watamuingizia chupa kusikosemeka. The whole damn nation will be closed down. Sasa kama uhuni wa kishenzi namna hii hauruhusiwi kwenye mataifa yaliyostaarabika, kwa nini Tanzania tunafikiri kwamba inaruhusiwa? Kisa tumepata rais mshenzi mpumbavu ambaye aliichukua nchi katika hali ya ustaarabu, demokrasia inaendelea vizuri, uchumi unaendelea vizuri, pamoja na kwamba kulikuwa na matatizo ya kifisadi, anakuja kuleta uharamia na uchinja chinja na udhalilishaji na ukabila na udini na nepotism, na sisi tumwangalie tuone ni sawa. Hawa washenzi ningalisema kwamba wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, lakini bahati mbaya vyombo vyote vya sheria vimetekwa mateka na ambaye ndio anaye encourage hawa washenzi. Kilichobaki ni kimoja tu, hawa waliovunja wanawake hawa mikono ni kuwajua ni kina nani popote walipo, na wao wapigwe sana, wavunjwe mikono na miguu, na ikiwezekana hata kama wamekufa wakutwe wameingiziwa chupa kusikosemeka. Na anayewatetea ndiye anayewatuma. Na sisemi kwamba polisi yoyote ambaye anatimiza wajibu wake aingiliwe au aguswe na mtu yoyote yule, lakini washenzi ambao wameinfiltrate kwenye jeshi la polisi kufanya mambo ya kiharamia, njia pekee ya kukomesha tabia hii, wakipiga wanapigwa sana, na tusitegemee ati siku moja Mungu atashuka duniani kuwashughulikia. Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo basi ni kila mtu katika nafasi yake kushiriki katika kukomesha tabia hii, kwa sababu haitawezekana hata siku moja wapeleke mahakamani, haitawezekana hata siku moja wakemewe na dikteta uchwara John Pombe Magufuli, kwa sababu yeye ndio anayo encourage. Haitawezekana hata siku moja wapewe adhabu kama mlivyoona wamemuua Aquilina wakaachiwa. Ndio maana wanakuwa na kiburi. Njia pekee, and I wish, ni jambo baya sana kusema I wish mtoto ambaye alikufa awe ni wa kwako, lakini I wish these dogs killed my daughter. Ndio wangejua, ndio wangejua. Pumbavu hawa washenzi Kila Mtanzania kwa nafasi yake anatakiwa ajishirikishe katika kuwa eliminate, katika kuwakomesha. Kama wewe ni padri, akija kula sakramenti huyu mshenzi asiondoke salama. Kama wewe ni mama ntilie, akija kula kwako asiondoke salama, au akiondoka asirudi tena kama alivyo. Kama ni mtu unauza baa maid, huyu mshenzi akija akilewa kwenye baa yako, akiondoka asifike nyumbani salama. Kama wewe ni mpita njia, ukikutana naye kwenye kona, kama ni nondo, kama ni nini, asirudi nyumbani salama. Don't touch, usiguse watoto wake, usiguse mke wake, kwa sababu Biblia hairuhusu. Lakini yeye mwenyewe ni terrorist, yeye mwenyewe he's a terrorist, he need to be dealt with. We cannot allow the terrorists to roam free in our society. No hate, no fear, yes. But if you love the people who cause terror under any pretext, if you cause the people who oppress and destroy democracy under any pretext, that means you hate the victims. So if you really believe in the saying no hate, no fear, it means we have to deal with these people are causing fear. That way we can no longer live in fear. Kama wewe unasema hakuna hofu, hakuna chuki, hakikisha kwamba wanaoleta hofu na wanaoleta chuki wanaangamizwa. Kama wewe ni daktari, wakija washenzi hawa hospitalini wanataka oxygen, wapatie carbon monoxide. The hell I said that. Kama hawa washenzi wanakuja hospitalini na wewe ni daktari, wapatie carbon monoxide. Akija kutaka samaki, kama wewe ni mama ntilie, mwekee yule samaki ambaye ni kifutu, yule ambaye anafutuka, ambaye mtu akimla nyama yake na ngozi yake atabadilika zombi dakika hiyo hiyo na anapotea kupotea. Shenzi. Kikutana naye mitaani, malizana naye, weka kwenye korongo. Hii ndio pekee itakayowasababisha wajue kwamba hawa wananchi they are tired, they are no longer taking nonsense from us. Lakini kulialia, kutegemea kwamba siku moja dikteta anaona huruma. Madikteta siku zote, when you cry they love it. Madikteta ni narcissist, ni sadist, ni watu ambao wanapenda kuona machozi, wanapenda kuona watu wana mateso, wanafurahia mateso, wanafurahia kulia kwa watu. Kwa hiyo unapolia usitegemee kwamba yeye ndo atapunguza ubaya wake, ndio anaongeza, ndio anaona kwamba his magic is working. The hell dictator, kama unatengeneza ndege yake ni kuhakikisha kwamba ikiruka hairudi. The hell dictator, njia pekee ya kuweza kumalizana naye sio kumpa heshima pale anapokufanyia ubaya, sio kumuonyesha hofu. Maana naona kinachoonekana Tanzania sasa hivi ni kila mtu anaanza kusema mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa gani? Nionyeshe swala lolote lile ambalo ni la kiheshimiwa linalofanyika Tanzania. Uongo hadaa. Mtu yuko anadiriki kuvunja katiba kwa kiwango cha kishetani. Uchaguzi mzima wa serikali za mitaa, vijiji 64,000 na vitongoji, wanavuruga. Mtu analeta fomu za kugombea zinatupwa dirishani, halafu unamuita mtu mheshimiwa. Heshima gani hiyo? Kuna taifa gani ambalo lingeweza kuita mtu kama huyu mheshimiwa? Kuna tofauti gani ya kumuita mheshimiwa wa namna hii na kumuita mtu ambaye anavunja nyumba, anaiba, anatishia watu kwa mapanga kuiba, kumuita mheshimiwa jambazi? Will you do that? Unaweza kumuita mtu ambaye anabaka binti yako mheshimiwa? No. Mtu ambaye anavuruga uchaguzi wa nchi nzima ana tofauti gani na mtu na kibaka? This is a sadist. Tanzania hali imefika hapo ilipo kwa sababu ya mtu mmoja tu, balaa mmoja tu. Kama vile Mwalimu Nyerere alivyosema, East African Community imevunjika kwa sababu ya balaa huyu wa Uganda. Tanzania kuna matatizo ya nepotism, kuna matatizo ya polisi kutoheshimu haki za binadamu, kuna matatizo ya kutekwa watu, kuna matatizo ya kubambikiwa watu kesi, Kuna matatizo ya watu hata wabunge bungeni kufukuzwa kwa sababu alimwambia spika wa bunge awafukuze, alafu eti atadili nao wakiwa nje, mlisikia wote. Kuna matatizo ya wabunge kuletewa mbwa bungeni, jambo ambalo hata siku moja ni kinyume kabisa, kwa sababu ni muhimili tofauti. Haya yote yanatendeka kwa sababu ya huyu balaa immediate asiyejitambua, mpumbavu sana, John Pombe Magufuli. He is extremely, extremely stupid, extremely, extremely, extremely uncivilized and a narcissist. Anafikiri kwamba ati ni kamungu mtu fulani hivi, kwamba dunia nzima, nyota, jua na mwezi vimuinamie. Watanzania watembee wakiwa wanatetemeka kama kumbikumbi wakisikia jina lake. Hapo ndio wanaona raha. What a coward, what an inferiority complex this guy have. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa washenzi ambao kwa bahati mbaya sana wamekuwa miongoni mwa jeshi la polisi ni wahuni kama wahuni wengine, ni majambazi kama majambazi wengine, ni vibaka kama vibaka wengine. Na kama wanadiriki kusema kwamba ati watampiga mbunge na wakampiga, watamvunja mbunge mkono na wakamvunja mkono, afu ati wanazungumza maneno ya kejeli, watamuingizia chupa kusikosemeka, wampelekee hizo chupa Magufuli akamuingizie mama yake. Na nasema kwa dhati, na muheshimu mama yake kama anavyomheshimu mama yangu, lakini nazungumza hii lugha ili aelewe inavyouma, ilivyo vibaya kudhalilisha wanawake wengine. Kama wewe unataka mama yako aheshimiwe, heshimu wanawake wengine, mshenzi wewe. Kama unatakiwa mwanamke mwingine alindwe, linda wanawake wengine. Kama unataka mama yako alindwe heshima yake na thamani yake, linda heshima na thamani ya wanawake wengine. Mama yako ana thamani zaidi ya Ester Bulaya. Mama yako ana thamani zaidi ya Halima Mdee uliyemvunja mkono. Shenzi sana. Ni kitendo cha aibu. Na mwisho ningesema Rais Benjamin William Mkapa, the intellectual, Rais Kikwete, the diplomat, the decorated diplomat. Even Benjamin William Mkapa is a diplomat as well. Mmekaa na Mwalimu Nyerere mkaona ujasiri wake. Naomba leo mkisikia maneno haya mjiulize neno moja tu. Je, Mwalimu Nyerere angeweza kuvumilia tabia za kishenzi kama hizi? John Pombe Magufuli ni kinyago mliokichonga nyie, mtakiogopa? Tell this guy the truth. Bring this maniac to an end. Shenzi sana.